Mami, bado uko nami.
Yes, mambo vipi mtazamaji, na kama unavyoweza kuisikia hiyo sauti ya mwanzo kabisa ni sauti wanamuita mfalme, au sio? Sijajua wewe unamuitaje, lakini huyu jamaa wanamuita mfalme kwa sababu ndivyo anavyojiita yeye, kwamba anajiita King Kiba. Sijasema mimi kwamba ndo anajiita mfalme, ila ni yeye mwenyewe ndiye anajiita mfalme. Kwa hiyo hata watu wake wanamuita mfalme. Sasa kachia ngoma ambayo amemshirikisha Rudeboy, mmoja ya watu ambao walikuwa naunda kundi la P Square. Yani kuna Peter na nani pale? Okay, kuna Peter na Paul ambao ndio wanaotengeneza P Square. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia hiyo sauti, japo kuna watu wanazungumza kwamba ngoma mbaya. Sijajua wewe unaizungumziaje. Nikuulize swali wewe, hii ngoma mbaya au ni basi tu maneno ya watu au timu ndio wanaotengeneza? Of course ngoma imepoa, kupoa kwake, lakini haumaanishi kwamba ndo ngoma mbaya. Hii ngoma hauwezi ikapigwa alafu ukaanza kujibaraguza au kama vile ikipigwa ngoma gani? Labda ngoma ya Mwana. Ngoma ya Mwana inachezeka, labda ndivyo walitegemea kwamba labda itatoka ngoma namna hiyo. Nazungumzia ngoma ya Mwana ya Alikiba. Ile ngoma inachezeka na iko na spidi kali sana, lakini hii hapa hii umetulia zako, uko na mpenzi wako, mko faraga, mnapiga story, au kuna washikaji mnapiga story, alafu hii ngoma inapigwa taratibu. Kwa hiyo watu huenda hawajapenda hicho kitu kwa sababu inapigwa taratibu au imekuwa iko katika miondoko fulani hivi ya kusikiliza, sio ya kucheza. Maana kama hujajua, kuna ngoma zingine zikipigwa au nyimbo ikiimbwa, yani hiyo ngoma ni ya kusikiliza tu. Yani ukicheza unaanza kutoa boko. Na maanisha yani haichezeki kwamba, yani kuchezeka kwake sio kaanza kurukaruka ukavua shati ukajichanganya na nini ukatoa ukamwaga mavumbi, vitu vingine kama hivyo. Hii iko taratibu tofauti na ngoma zingine ambazo amezitoa Alikiba. Mtazamaji, nikuachie wewe, unaizungumziaje kazi, unaipa asilimia ngapi? Kwangu mimi ni ngoma iliyotulia, iko poa, kwa sababu kama mtu amekaa ameenda studio, amefanya kazi na ameituliza na uhakika jopo lake limekaa kuisikiliza hii kazi, bwana tuiachie au tusiachie, wakathibitisha bwana hii kazi acha iende. Mimi ni nani nipinge kwamba ngoma mbaya? Kwa sababu gharama alizozitumia mimi sizijui, lakini simaanishi kwa sababu ameitoa ametumia gharama ndo mbaya. Hapana, kazi iko vizuri. Sijajua kwa mtazamo wako wewe, kwa sababu kila mtu ana maoni yake na ana mtazamo wake. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga mtazamo wako vile unavyowaza na vile unavyofikiria wewe kuhusiana na hii kazi ya Alikiba. Tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua kupitia hapa hapa. Nilikwambia hivi, kazi yetu kubwa sisi ni kukuburudisha na kukupa elimu ya burudani iliyochachuka na iliyopoa, zote sisi tutakuletea. Asante, endelea kuwa mwanachama kupitia hapa hapa, ni kubonyeza hicho kibutton cha subscribe, alafu unatulia. Yani kila kazi inapowekwa wewe unakuwa unaipata kiurahisi. Asante, bye bye.